Nasema kwamba safari moja huanzisha safari nyingine. Kukua kwa sayansi na teknolojia duniani, tunaona mambo mengi yanafanyika kwa urahisi sana sasa hivi. Teknolojia imekuwa, yani dunia ya utandawazi. Kila kitu tunapoamua kukipata kwa muda huo kinakuwa, na tukiamua kufanya kwa muda huo kinafanyika. Je, mitandao ya kijamii inasaidia kukuza mahusiano yetu, inaimarisha mahusiano yetu au ndio inadidimiza mahusiano? Naitwa Nadhira Rashidi, utakuwa nami mtangazaji wako, lakini siko peke yangu studio, niko na mwenzangu.
Naitwa Elizabeth Charles, ni kukaribishe kabisa kwenye kipindi hiki hapa ambacho tutaenda kuangazia ama tutaenda kuangalia swali ambalo linasema, je, kukua kwa mitandao ya kijamii kunasaidia kuimarisha mahusiano ama kunavunja mahusiano? Katika topiki yetu ya leo naweza kusema kwamba mitandao ya kijamii toka imekuwa ni mingi, kwa sababu zamani tunaona kulikuwa na vitu ambavyo si kama sasa hivi. Utandawazi nadhani sasa umekuwa ni mkubwa sana, mambo yamekuwa ni mengi mengi mengi. Mtu unapata habari kupitia mitandao ya kijamii, si lazima tu uangalie television, sio lazima tu upate habari kupitia labda vyombo vya habari vingine tofauti. Unaweza ukapata habari kupitia mitandao ya kijamii ikiwa ni pamoja na Instagram, Facebook, YouTube, Twitter na mingine mingi kibao. Mitandao hii hapa toka imeingia tumeona imekuwa imerahisisha vitu vingi sana kwa sasa hivi. Watu wanawasiliana, mtu uko mbali lakini una uwezo ukampigia mwenzako video call kupitia WhatsApp ama mtandao mwingine wowote na mkawasiliana huku mnaona. Tofauti na zamani, wengi walikuwa wakitumia barua ama simu ya kawaida kama kawaida kumpigia mtu na kupata taarifa zake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwenye swala zima ama kwenye upande wa mahusiano, issue hii hapa ya mitandao ya kijamii kuna muda inaweza inasaidia ndio, lakini kuna muda pia inabomoa.
Yes. Ndio.
Kwenye kusaidia basi ni kwamba tu pale inakusaidia wewe ambapo unakuwa labda umemisi mtu wako, umenielewa, uko kwenye mahusiano na mtu ambaye yuko mbali na sehemu ambayo wewe unaishi.
Mbali na eneo ambalo upo. Yeah.
Kwa hiyo mnaweza mkawasiliana naye ama mkaimarisha mahusiano yenu kwa kuwasiliana sana kupitia video call. Kwa hiyo ile pale inawasaidia nyinyi kujua kwamba sasa hivi mtu wangu yuko kwenye hali gani. Sasa hivi yani inapunguza ule uongo wa kwamba amekupigia simu niko sehemu fulani, kumbe ukimpigia ile video call unaona kabisa kwamba yuko sehemu nyingine tofauti.
Kumbe hayupo. Yes, unamuona moja kwa moja.
Kwa hiyo pale tunaweza kusema imesaidia kwa sababu unaweza mtu asikudanganye ukishampigia hivyo video call ukamwona alipo ya.
Yes. Lakini yeah. Yes. Kwamba
Kwa hiyo pale unakuwa na uaminifu na mtu wako kwamba kweli amenipigia simu akaniambia yuko sehemu fulani, bado nimempigia video call yuko sehemu ile ile pale.
Yuko sehemu fulani.
Kwa hiyo unamjengea uaminifu pia mwenzako. Mimi naamini kitu kama hichi hapa hivi.
Lakini pia Liz, tunaweza tukasema kwamba umeona kama mahusiano ya zamani yalivyokuwa. Unajua zamani ilikuwa mpaka mtu wakimisiana aandike barua, umeona, amtume labda mjumbe pale, naomba barua yangu ifikishe kwa fulani, ya kwa mtu fulani, umeona.
Yeah. Kwa mtu fulani ya.
Lakini mimi katika haya mahusiano ya zamani, nirudi zamani kidogo, umeona, ya enzi hizo tulikuwa tunaambiwa na mengine tumekuwa pia tumekuta ndo yes vitu kama hivi hapo ya tunakuta.
Tunayakuta, tunayaona.
Lakini mimi najiuliza kitu kimoja, kwa nini wale watu wa zamani walivyokuwa kwenye mahusiano, umeona, mahusiano yao yalikuwa yanadumu sana. Wakati enzi hizo teknolojia ilikuwa bado haijakuwa, yani utandawazi ulikuwa ya, lakini yalikuwa yanakuwa yani imara, umeona, tofauti na sasa hivi.
Haijapanuka.
Sawa, unaweza ukampigia video call, umeona, ukaona naye, lakini uongo umekuwa mwingi sana, tofauti na zamani.
Kwa sasa hivi tunaweza kusema zamani na sasa hivi.
Hii ni nini labda? Yes.
Zamani mahusiano yalikuwa yanadumu pia, sawa, walikuwa hakuna mitandao ya kijamii, wanatumiana barua, simu ya kawaida. Lakini tunaona karne ya zamani na hii karne ya sasa hivi ni watu ambao tumebadilika kwa kiasi kikubwa sana, na hii hapa inaweza ikachangia kwamba mahusiano yasiwe yanakaa muda mrefu, kwa sababu unakuta mtu kwa sasa hivi kuna mtu mwingine anakuwa kwenye mahusiano na mtu kwa sababu tu ya maslahi, umeona, ya kwa sababu tuna vijana wengi kwa sasa hivi hawana ule upendo wa dhati ambao walikuwa nao watu wa zamani.
Yes. There is a two difference. Yes.
Watu wa zamani walikuwa na uvumilivu sana, wanavumiliana, basi wai hata nahisi kwamba mahusiano yao yalikuwa yanakaa muda mrefu nafikiri.
Yes. Ila kitu kingine ambacho naweza nikasema au kitu ambacho naonelea pale, nimegundua kitu kimoja, basi mahusiano ya zamani pia malezi. Basi watu wa zamani, tuseme wazazi wa zamani walikuwa wanajua kukaa chini, unaona, na watoto wao. Kwa hiyo yale malezi waliokuwa wanajengewa pale, yani heshima ilikuwa inafuata mkondo wake. Naweza nikatoa mfano, mtoto wa kike wa sasa hivi hata akiingia nyumbani saa 7 usiku, It's okay. Tena akija hata mamake anamuuliza ulikuwa wapi saa 7 usiku?
Haulizwi.
Mama, nilienda klabu na wenzangu au tulikuwa kwenye party fulani. Lakini zamani yani ilikuwa ukitoka unatoka kwa masharti.
Lakini pia inategemeana na familia, kwa sababu kuna familia zingine bado zina misimamo ile ile ya kizamani.
Kitu unachokifuata. Yes.
Hatuwezi kusema kwamba familia eti zote watu ama watoto wanalelewa hivyo kwamba amekuja saa 7, it's okay, ndani ameingia, ameulizwa kidogo, amejibu, amerelax.
Na ndo yes. Yes.
Umeona? Kuna familia zingine bado zina zile nanili zinafata tamaduni za malezi yale ya zamani walivyokuwa wakilelewa wenyewe zamani.
Yeah. Yeah. Mila yani zile, yes.
Yaani kwa mfano unaweza kukuta nyumbani leo mtu huyu analelewa kwa muda wote, akija it's okay. Lakini kuna mwingine hata ikifika ile saa 1 hayuko ndani na wazazi wake wapo, yani ni lazima atakuwa na ile wasiwasi, pressure ile ya kupanda na kushuka.
Anaanza kutetemeka yani nitaingiaje? Yes.
Unajua ile wasiwasi kwamba je, nikifika saa hizi ndani watanichukuliaje, nitaulizwaje, nitamkuta nani? Yani kutokana na malezi ya mtu.
Ya mtu.
Lakini mitandao ya kijamii kiukweli ina uwezo wa kudevelop mahusiano, ina uwezo wa kuvunja mahusiano.
Yeah, kaendelea vizuri.
It depends kwamba wewe unaitumiaje hiyo mitandao ya kijamii, unajua, kwa sababu hatuwezi kusema inavunja moja kwa moja ama inaboresha mahusiano moja kwa moja.
Yeah.
Yaani inategemeana na wewe unatumia vipi mtandao wa kijamii.
Na ndio maana unaambiwa yes.
Mitandao ya kijamii kwa kiukweli tunaweza kusema kwamba imeletwa ili kurahisisha vitu, umeelewa?
Yes.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaitumia vibaya ile mitandao ya kwa sababu unakuta mtu anatumia utapeli kupitia mitandao ya kijamii, anamtapeli mtu, anamwibia mtu.
Ndivyo sivyo yani.
Kwa mfano unakuta labda mtu anatangaza biashara, umenielewa, kupitia mitandao ya kijamii.
Yes, yeah. Yeah, online vile ya, lakini ukija kumfuatilia anadanganya.
Yes, of course. Kwa hiyo anadanganya mtu, unakuta anatuma pesa, anaagiziwa labda kama ni mzigo, end of the day unakuta mzigo haufiki, mtu yule hapatikani na mambo kama haya hapo.
Ndio vivyo hivyo hata kwenye mahusiano. Kwa hiyo tunakutana na vitu kama hivi. Unakuta mwingine ni tapeli tu wa mapenzi, anakuongopea tu siku mbili tatu hivyo, mwisho wa siku alikuwa mlaghai bwana.
Yeah. Ndio hivyo, yani ni kudanganyana kwingi.
Umeona? Yeah.
Yaani ukiwa mwaminifu, hata mtandao wa kijamii una uwezo wa kukuboreshea mahusiano yako bila kujali uko mbali kiasi gani na mtu wako. Umenielewa?
Kweli.
Utakapotumia ule mtandao wa kijamii vizuri, kwamba mimi nina mtu wangu nimempata, hata kama ni umempata mtandaoni. Tunaona sasa watu wengi wanakuwa na mahusiano kupitia mitandao ya kijamii, of course wanaanzisha mahusiano kupitia hiyo mitandao ya kijamii.
Wenyewe. Yeah, mtandao. Watu wanapata kuolewa na kuoa.
Kwa hiyo mnajenga yale mahusiano mitandaoni na mko mbali ama sehemu yenu tofauti tofauti, lakini kutumia ile mitandao ya kijamii mnawasiliana vizuri mpaka mwisho mnakuja kukutana, mnajenga na kama ni watu wenye future, nafikiri mnaweza mkafanya mahusiano yenu yakawa mazuri kupitia mitandao ya kijamii.
Yes. Yes.
Lakini ukichukulia kwamba watu wa mitandaoni wako hivi, wako hivi, wako hivi, kwa hiyo na wewe utaishi vile.
Yeah. Na kweli na mila za tunasema kwamba sasa hivi akili ya watu tumejijengea kwamba ukiapproach, yani ukiapproachiwa mtandaoni au wewe mwanaume umeona ukiapproach msichana kutoka mtandaoni, yani tumeshajiwekea ile ni utapeli, alafu kwamba huyu kanipenda tu ni wahuni, lakini hapana.
Tunaamini ni utapeli.
So kila kitu kilichopo mtandaoni ni cha uongo, umeona? Wangapi tumewashuhudia wanafunga ndoa, ukiwauliza mwanzo wao walikutanikia ya mtandaoni, umeona?
Walikutanikia mitandaoni. Kwa hiyo mtandao una uwezo wa kujenga, pia una uwezo wa kubomoa,
Yes, kwa mtandao ukiutumia vizuri ya kuna kujenga na kubomoa pia, lakini pia na nidhamu. Nidhamu pia huwa inahusika sana, umeona, kwa sababu mtandao unavyouchukulia, yani ukiutumia vibaya mtandao, wewe ndio unakuwa nidhamu yako ni mbovu, kwa sababu mtu anayejua kwamba anafanya kitu hiki, hata kama ukimtongoza binti, hata kama yani una shida gani umeona, lakini mtandao ukija kutumia vizuri, matunda yake utayaona, lakini ukitumia vibaya, end of the day inakuwa ndio hivyo, umeona?
na wenyewe unautumia vibaya. Kwa hiyo tunaweza kusema kuhusiana na issue hii hapa ya kwamba mitandao ya kijamii inaweza kujenga mahusiano ama kubomoa.
Yes. Kubomoa.
Issue ni ndio, inaweza kujenga mahusiano endapo utaitumia vizuri, ama endapo utakuwa na future na yale mahusiano yako ambayo yako mbali na mnatumia mitandao ya kijamii kuwasiliana, mnaweza mkajenga mahusiano yenu na mwisho wa siku mkajikuta mnajenga familia kupitia mitandao ya kijamii.
Ndio. Utasimamia vizuri. Yes. Mm.
Pia mnakutana sehemu, japo mna muda hamjaonana, maybe mmekutana humo mitandaoni, lakini end of the day tunaona kwamba mnaweza mkakutana na mkajikuta mnajenga familia nzuri, kama ni watu ambao mlikuwa mmedhamiria kabisa kutengeneza mahusiano hayo.
Mm. Yes. Kufanya kitu ya na kikao.
Kwa hiyo pia unaweza ukabomoa vile vile kupitia mitandao ya kijamii kwa kutojenga uaminifu kwa mwenzako, kwa sababu yuko mbali.
Mm. Mhm.
Every time unataka umpigie video call, sometimes yuko busy, umenielewa? Lakini wewe unataka upige simu Ama video call muda wowote na kupokelea, inashindikana.
Yes.
End of the day unaweza ukajikuta kwamba yule mtu anachoka na ile tabia, ina maana anaona kwamba huyu labda kwa sababu ni mtandaoni iko hivyo, mambo kama haya.
Yes. Okay. Lakini pia mimi nipende kuwa tuseme natoa ushauri sasa, tuwashauri, umeona, popote pale ulipo mtazamaji wa WinWin TV, usiogope kutumia mtandao. Mtandao una faida zake, na mtandao ukiutumia vizuri una faida kubwa sana, lakini mtandao pia kuna hasara.
Yep. Na pia kuna hasara, usisahau hilo.
Yes, ukitumia vibaya kuna hasara, lakini wote
Mnakuwa mko sawa, unatumia vibaya, unatumia vizuri. Jamani, tunaweza kutumia mitandao ikatufikisha mbali. Kwa hiyo tujitahidi tu kutumia mitandao ya kijamii vizuri.
yes.
Nadhani kufikia hapa sisi tutakuwa hatuna la ziada humu studio. Tunapenda kuwashukuru sana kwa time yenu hii hapa. Nafikiri mtakuwa mmeelewa nini cha kufanya ama mmejifunza nini ambacho kifanyike kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Elizabeth Charles.
Ni mimi Nadhira Rashidi, lakini pia usisahau kusubscribe on YouTube, tunapatikana kwa jina la WinWin Online TV. Asanteni mpaka siku nyingine.